Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe channel yetu, na kama basi bado hujasubscribe, fanya kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata taarifa zetu za kila wakati. Bwana, taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka katika klabu ya Simba Sport Club ni taarifa ya kushtua kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club. Taarifa ni kwamba Simba Sport Club wameweza kumtimua kocha wake mkuu, anazungumzia Pablo. Kocha huyo hapa ni raia wa Ufaransa kwa Hispania. Kocha huyo ameweza kutimuliwa katika klabu ya Simba kutokana basi na mwenendo ambao umekuwa klabu ya Simba umekuwa mwenendo huu hapa basi haijaridhika nao. Ifahamike klabu ya Simba Sport Club kwa hivi karibuni imekuwa ni timu ambayo inafanya vibaya sana, na hapo jana Simba Sport Club ilikuwa inacheza mchezo wa kombe la FA, hatimaye waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini goli hilo hapo ikiwa ni goli la penalti. Inaonyesha kwamba Simba Sport Club imekuwa ni timu ambayo inafanya yake kwa kusuasua, tofauti na miaka ya nyuma, mwaka jana na kipindi cha nyuma hapo awali ambapo miaka 4 mfululizo waweza kuweka rekodi kwa kuchukua kombe la ligi kuu kwa Tanzania bara bila Dar es Salaam Africans kuweza kuchukua kombe hilo hapo. Sasa msimu huu hapa mambo yamekuwa ndivyo sivyo, lakini hiyo ndo taarifa mbaya tuweza kuipata hivi punde kutoka basi katika klabu na uongozi wa Simba Sport Club chini ya Mohamed Mo ambaye ndio jenerali mkubwa katika kikosi cha Simba Sport Club, ndio aliweza kwamba yeye tayari binafsi ameweza kumtimua na moja kwa moja ameshaweza kutangaza makocha ambao wanaweza kuwania nafasi hizo hapo, lakini makocha hao hapo wamekuwa ni makocha wa kutoka basi barani Afrika. Nazungumzia wachezaji wa Simba Sport Club kwa kipindi hiki hapa watakuwa wanaongozwa basi na kocha ambaye amebakia katika klabu ya Simba Sport Club ambaye ni kocha msaidizi. Na kwa mtu usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi za kimichezo za kila wakati.